Hacha nikwambie mtoto wa Mungu, Mungu atakutumia malaika na Mungu atakutumia msaidizi ambao atakuja kukomboa maisha yako. Hacha nikwambie mtoto wa Mungu ya kwamba Mungu ameweza kunipa ujumbe ili nikaweze kutia moyo, nikaweze kukutoa katika ndani ya mateka ya watu waovu katika jina la Yesu Kristo. Mungu abadilishe maisha yako. Nimekuja nikaweze kukuokoa, nimekuja nibadilishe maisha yako, usije kulia tena, ya kwamba wakati wowote unaposimama na Mungu na maadui wanapokutafuta ni kwa sababu unapendwa na Mungu, na Mungu hawezi ruhusu ili adui haje akuangamize. Kitu ambacho najua ya kwamba yule ambao ni Mungu tunaomba kila wakati, Mungu atatuma usaidizi wake ambao ataweza kukomboa maisha yako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Nataka nikaweze kusoma nawe kwenye kitabu cha First Samueli, Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza. Taka tusome polepole nawe ili Mungu akaweze kututia nguvu katika jina la Yesu Kristo. Kwenye kitabu cha First Samueli 19 mstari wa kwanza inasema, kisha Sauli akasema na mwanawe Yonathani tena na watumishi wake wote kwa kwamba wamuue Daudi. Verse 2, lakini huyo Yonathani mwana wake Sauli alikuwa akipendezwa sana na Daudi. Basi Yonathani akamwambia Daudi akasema, Sauli baba yangu anatafuta kukuua, basi na kusihi ujiangalie sana, asubuhi ukae mahali pasiri na kujificha. Haleluya! Hacha nikwambie mwana wa Mungu, wakati ule ambao Sauli aliweza kuona kazi ya Daudi, Sauli hakufurahia, na Sauli aliweza kutazama Daudi kiundani. Kisha maandiko nasema ya kwamba Sauli alipokuwa nyumbani wakiongea, lakini hacha nikwambie ile mipango ambao Sauli alikuwa na watumishi wake wakipanga njama ya kuua Daudi. Lakini mwana wa Mungu unisikize vizuri, ya kwamba wakati ule ambao alikuwa amepanga njama kuja kumumaliza mwanaye Yonathani akaweza kusikia vile babaye ameweza kupanga jinsi ambao wanaweza kuua mtumishi Daudi. Lakini maandiko ya Bwana inanitia moyo ya kwamba wakati mwingine katika maisha ambayo tunaoishi, ninajua unaponitazama na kunisikiza vizuri, ya kwamba maisha yako imekuwa ikipangwa na watu wengi. Wamejaribu kupanga maisha ya kwamba wengine wanakuombea kinyume cha mapenzi yako, wengine wanakuombea ili usiweze kuendelea, wengine wanakuombea ili ufe, wengine wanakuombea ili usiweze kufanikiwa, wengine wanakuombea ili wasikuone tena, wengine wanakuombea ukaweze kupata magonjwa, wengine wanakuombea ili uwe masikini, wengine wanakuombea ili ukaweze kupata changamoto ya kila siku, wengine wanakuombea wanapoona ya kwamba maisha yako ni maisha ya changamoto, hiyo ndiyo furaha yao. Hacha nikwambie mtoto wa Mungu ya kwamba Mungu ameshuka na nguvu za Bwana, na neno la Bwana lasema wazi ya kwamba wakati mwingine ile ambao jinsi ambao adui atakalopanga maisha yako akaangamishe ili usiweze kuendelea. Hacha nikwambie mtoto wa Mungu ya kwamba Mungu anakupenda jinsi ambao Mungu alipenda Daudi akaweza kumzungumzia katika kupitia kwa mwanawe Sauli, ya kwamba yule Yonathani ndipo Roho wa Mungu akaingia mtoto wa Sauli, aliingia Yonathani ndani na akaweza kuambia Yonathani, nenda ukaweze kuambia Daudi ya kwamba baba yake Sauli anataka kuangamiza Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Acha nikwambie mtoto wa Mungu ya kwamba wakati mwingine maisha yako imekuwa ni maisha ambao iko na changamoto kila wakati, si ya kwamba wewe Ni kwa sababu maadui ni wengi. Wakati wowote utakalokuwa na marafiki wengi, jua ya kwamba maadui pia watakuwa wengi. Wakati unapopunguza marafiki, ndipo pia maadui watapunguzwa. Hakika hacha nikwambie, unapoongeza marafiki ndipo pia maadui wanaongezeka. Ni kwa sababu atakaloweza kukumaliza ni huyo rafiki ama yule ambao ulio karibu nawe, huyo ndiyo ataweza kukumaliza. Sikiza mtoto wa Mungu, unaonitazama pale nyumbani, unaonitazama, unaonisikiza katika jina la Yesu Kristo, hacha nikutie moyo, hacha nikuinue mwana wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Jinsi ambao Sauli alipopanga njia ya kumaliza Daudi, lakini maandiko inasema ya kwamba wakati ule Sauli alipokuwa akipanga na watumishi wake, mwanaye Yonathani aliposikia hiyo sauti alikimbilia, kwa sababu maandiko inasema Yonathani alikuwa amependa Daudi, alipendezwa na Daudi katika njia na tabia zake na jinsi alipokuwa amejisimamia. Lakini kwa sababu Sauli yeye hakufurahia ya kwamba Daudi ni mtumishi wa Mungu, ndiposa maandiko inasema ya kwamba aliweza kupanga njama ili waweze kumumaliza. Haleluya! Sikiza nikwambie, hata wewe kuna mwingine ambao wakati vile tunaongea dakika hii, kuna wengi wamepangia wenzao mabaya, kuna wengi wamekaa kwenye vikao wanadiscuss kwa ajili ya maisha ya wengine, wanaongelea wengine jinsi wanaishi, wanaongelea wengine ya kwamba maisha ambayo unaloishi unapitia katika hali ya changamoto huko na pale, ni kwa sababu maadui wamekuzingira. Mtoto wa Mungu, unaposimama na Mungu, hakika maisha yako itabadilika. Ndiposa Mungu ameweza kunituma siku ya Ijumaa ya kwamba nikaweze kuzungumza nawe, usiweze kulia na kuteseka na kuhangaika, ni kwa sababu Mungu yupo. Mungu wa mbinguni ni Mungu wa kipekee, hatuabudu Mungu yeyote mbali Kristo Yesu anastahili sifa na utukufu. Hakika acha tusimame na yeye, na hakika mambo yote yatakuwa shwari katika jina la Yesu Kristo. Jinsi ambao Mungu aliokoa Daudi kupitia katika mikono ya Sauli, hapo ndipo pia nataka kukwambia mtoto wa Mungu, hivyo ndivyo tena Mungu atakuokoa katika minyororo ya shetani ile ambayo imeshika maisha yako, usijiendeleze. Ile mikono yako imegandwa, zilizikwa mikono zako, usifanye chochote, maisha yako ikakamatwa, wewe ni mgonjwa kila wakati, mahospitali unaishi, ni kwa sababu adui wako anakuandama kila siku. Kazi yake amekaa kwenye vikao, anapanga jinsi anaweza kuangamiza. Acha nikwambie mtoto wa Mungu, ni kwa sababu Mungu anakupenda, hawezi acha maisha yako ukaangamie. Mungu atakutumia msaidizi bora ambao ataweza kusaidia maisha yako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Usikize vizuri ya kwamba wakati wowote ambacho unapoona marafiki wanakuwa wengi, si wote ambao ni wazuri. Tazama wakati ule Yesu vile alipokuwa na wanafunzi wake, ya kwamba maandiko inasema na yule ambao aliweza kumsaliti Yesu ni yule ambao ni mwanafunzi wake, rafiki wake wa karibu, ambao wanakula pamoja, wanatembea pamoja. Judas aliweza kumsaliti Yesu. Ndiposa nakwambia mtoto wa Mungu, angalia tena kwenye kitabu ya First Samueli, vile umesikia maandiko yamesema ya kwamba vile Sauli aliweza kutafuta njia ya kuangamiza Daudi. Hata wewe unaweza kuangamishwa kama hautasimama vizuri ama hautasimama na Mungu. Endelea kuomba kila wakati, endelea kumtumainia Mungu, ni kwa sababu Mungu anakupenda na Mungu atabaki kuitwa Mungu juu ya maisha yako. Nimekuja kukomboa katika mikono ya mnyororo ya shetani, ya kwamba Mungu abadilishe maisha yako, Mungu akaweze kukujali na Mungu akutetee katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Jioni ya leo ambao unapozidi kunitazama, ya kwamba Mungu yeye ni mtetezi, Mungu ni mpole. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni mpole. Mungu wetu sio mtu wa sarakasi. Mungu wetu ni Mungu ambao ni mwenye huruma. Utakalomkimbilia Kristo, Mungu atasikia sauti yako. Ukimuita hakika ataweza kuitika. Tazama jinsi ambao maneno iliendea Daudi katika njia moja, katika njia ya shauri ambao aliweza kumtazama ili akaweze kumwangamiza. Na wewe hacha nikwambie, Mungu abadilishe maisha yako.
Mungu abadilishe njia zako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Ninatumainia kwamba maisha ambayo unalokaa, umekaa katika ile maisha ambao iko na maneno kila wakati, na hii ndio wakati ambao ni siku za mwisho ambao maneno haitakosa. Utasikia mengi, watakusema mengi, lakini utakalomtegemea Mungu yote yanawezekana kwa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Natumainia ya kwamba maisha yako na kuombea ibadilike katika jina la Yesu. Kile ambao unachopitia, hacha nikwambie, umekimbia, umeenda kazi, umekuwa kila wakati, wewe dada ambao unaomtazama unaomsikiza, ya kwamba kila wakati unaenda kutafuta kazi, haupati kazi, unaondoka kuenda kufungua biashara zako, kila wakati unapofungua haupati mafanikio. Lakini hacha nikwambie mtoto wa Mungu, Mungu ako pamoja nawe. Unapomtegemea Mungu, unaposimama na Mungu, mlango zako zitafunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Basi ndiposa nimeweza kuingia ili tukaweze kuzungumza nawe katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Najua yote yanawezekana na yote inawezekana chini ya ulinzi wa Bwana. Utakalomtumainia Mungu na maisha yako yatabadilika katika jina la Yesu Kristo. Basi najua ya kwamba uko pale unapozidi kunitazama na kunisikiza, acha Mungu akubariki sana. Acha Mungu akuinue katika jina la Yesu Kristo. Nafasi hii ambayo umechukua ya kukaa chini na kunisikiza, naomba ukaweze kunitazama na kunisikiza kabisa katika jina la Yesu, ili ukaweze kukombolewa na damu ya Yesu. Mungu abadilishe maisha yako, ya kwamba hakuna mtu ambao ni msafi. Wote tulipungukiwa, lakini utakalokimbilia Kristo basi utatakazwa na hakika utafanywa kuwa mwana wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Umbali huu ambao tumetoka na umbali tunaenda, bado tunatamani Mungu asidi kutuinua wala kutupeleka pale ambao tunastahili kufika katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Basi unakuwa pale unazidi kujiuliza kwamba unaona nani wala unasikiza nani? Haleluya. Najua ya kwamba unazidi kujiuliza ya kwamba ni nani. Acha nikwambie mtoto wa Mungu, mimi ni mtumishi wako ambao ni Pastor Hardos, Pastor Hardos Ratemo. Nampenda Kristo kwa Mwokozi wa maisha yangu. Napotazama hapa naitwa Pastor Hardos na Mungu anakupenda. Nite nabii katika njia, ukiingia katika njia ya YouTube unaweza kusubscribe pale na uweze kunipata katika njia ya moja kwa moja kwa Nabii Paulo Double O TV, na niko pale, unaweza kufuatilia mahubiri yangu pamoja kazi ambayo Mungu ameweka juu ya maisha yangu katika jina la Yesu. Niko hapa ili nikusaidie, tusaidiane, nisiweze kuona ukiangamia wala nisiweze kuona ukiteseka katika jina la Yesu Kristo. Katika mwezi huu ninao mambo mengi ambao najua naenda kuyafanya, kila ambao Mungu alinifunulia. Mungu aliweza kunifunulia ya kwamba watu ni wagonjwa, na hakika huu ndio mwezi watu wanaenda kupokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Natumaini ya kwamba hata wewe ukiwa mahali pale utapata kupona katika jina la Yesu Kristo. Magonjwa ni mengi, magonjwa ni mengi. Kwa hivyo usidhani ya kwamba ni malaria tu, magonjwa ni mengi katika jina la Yesu. Hata kuwa na stress hiyo pia ni magonjwa. Kwa hivyo najua ya kwamba ukiwa pale Mungu ataweza kutuliza na utapata kupona. Utakalofuatilia katika channel zangu za YouTube, unaweza kuandika jina ya Nabii Paulo Double O, kisha Mungu ataweza kukubariki katika jina la Yesu. Ingia katika Facebook pia utaweza kunipata pale katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Kuna baadhi ya vitu ambao Mungu ameweza kunielekesha ili tukaweza kutembea pamoja. Unapoona ya kwamba ninapatikana kanisani, napatikana kwa madhabahu ya Bwana ambao ni kila siku kuanzia siku ya Monday up to Sunday, napatikana siku zote katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu kazi ambayo nayofanya niliitwa kufanya kazi ya Mungu. Kwa hivyo sikuitwa kufanya kazi yeyote ambao unafikiria. Mimi nafanya kazi ya Mungu, na hiyo ndio kazi Mungu alinipea, na pia ninashukuru sana. Acha Mungu abaki kuitwa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo. Ehe, hapa chini unapotazama andika jina Nabii Paulo TV, Na utaweza kutufuatilia katika jina la Yesu Kristo. Basi hacha nikwambie mtoto wa Mungu ya kwamba Mungu anakupenda na Mungu anakujali na Mungu anakuinua katika jina la Yesu Kristo. Nataka kuingia katika njia niweze kusoma ujumbe ambao umeweza kutumwa mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Niko na ujumbe nataka niweze kusoma. Hapa ninaye mmoja ambaye anaitwa Gladys Onyancha, Gladys Onyancha kutoka sehemu za Keroka. Nimepata ujumbe wako, hakika Mungu akubariki. Unasema ya kwamba mtumishi wa Mungu, nikumbuke nabii katika njia zangu za biashara haziendi sambamba. Basi Mungu atafungua milango yako, na hakika fuatilia na tutaomba pamoja katika jina la Yesu. Ukipata hiyo namba nitakuombea moja kwa moja kwa hiyo namba ya Facebook ama WhatsApp. Ehe, basi naona huyu anaitwa Dorothy Akinyi kutoka sehemu za Homa Bay pia. Ehe, naona unasema ya kwamba uliachana na mume mwaka mmoja, lakini watoto unao wanateseka, mume hawezi kushughulika, lakini unapenda ndoa yako, unatamani ndoa yako irejee. Basi subiri tu hivyo, ndoa yako itarejea. Utazame na uweze kufuatilia kuanzia saa 4 kamili mpaka saa 6 ya usiku, na hakika Mungu ataweza badilisha maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Hey, huyu mwingine ni nani? Huyu anaitwa Eric Ochie kutoka sehemu za hii ni wapi? Ndhiwa, kutoka sehemu za Ndhiwa. Wasema mtumishi, umenipata lakini uko na shida, uko na shida ya kwamba hii hata hakuna haja kutaja. Naachilia uponyaji katika jina la Yesu na Mungu aweze kukuguza. Natuma uponyaji mara moja kwa jina la Yesu Kristo, mtoto wa Mungu. Hautateseka kwa maana Mungu yupo na Mungu ndiye analeta uponyaji kwa jina la Yesu. Hapa huyu ni nani? Huyu anaitwa nani? Huyu anaitwa Cynthia kutoka sehemu ya Cynthia kutoka sehemu gani hii? Huyu ni Cynthia kutoka sehemu ya Siaya, pale inaitwa Akala. Ehe, na kupata vizuri, nasema mtumishi wa Mungu, itakuwaje ya kwamba ninaumia sana, niko na magonjwa ambayo inanisumbua. Najua Mungu ataweza kukupea uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Basi huyu ni nani pia? Huyu naye anaitwa nani? Huyu anaitwa uko wengi jamani, kidogo sana. Huyu anaitwa Sharon. Huyu anaitwa Sharon naye anasema ya kwamba anataka mume. Itakuwaje mtumishi niweze na mimi nioleke? Nimetamani kuwa na ndoa. Acha nikuambie mtoto wa Mungu, lazima Mungu akupee ndoa. Chochote kile ambao utaitisha kwa Mungu, Mungu atakupea katika jina la Yesu Kristo. Basi haya, huyu ni mwingine anaitwa wala huyu anaitwa ni John. Huyu anaitwa John. Tafadhali andika jina la pili, naona ni jina moja sijui. Unaitwa John kutoka Moyale. Ehe, umenipata na unasema ya kwamba uliachana na mke wakati mke wako ni nini hii? Unasema kwamba mtumishi wa Mungu, nikumbuke ya kwamba tuliachana na mke wangu kwa sababu nilimpata akiwa na mpenzi mwingine, nikakasirika, kisha nikaweza kumwacha na watoto wangu wawili, lakini alienda akaoleka kwingine. Ninatamani turejeane ili tuendelee na ndoa yetu. Basi pengine unaweza kunitumia hiyo namba ili tukaweze kuongea na yeye katika njia ya moja kwa moja, niweze kujua shida ilikuwa ni nini, ama vile umesema kwamba ako ndani ya ndoa. Ehe, huyu anaitwa Grace Achieng Unatoka sehemu za hapa ni sehemu za hapa ni wapi jamani? Unatoka katika Bondo. Ehe, unasema ya kwamba unaye wachumba wawili, lakini hati mtumishi, ninaye wachumba wawili ambao ninawapenda wote, lakini nimeshindwa ni nani nitaolewa na nani? Achie sasa basi, ndio maana niko mahali hapa ili tuweze kusaidiana, mtoto wa Mungu, katika jina la Yesu. Hayo yote yako hapa ili tuweze, niko hapa ili tuweze kusaidiana katika jina la Yesu Kristo. Vile unasema ya kwamba uko na wachumba wawili, unashindwa unaolewa na nani? Mungu akusaidie. Basi tutaweza kuongea hiyo, nao siwezi eka hadharani, tutaweza kuomba na wewe ili Mungu afungue njia. Nitaongea. Ingia katika pata namba yangu ya 0742462216 diposa tuweze kuongea na wewe moja kwa moja katika njia ya WhatsApp kwa jina la Yesu. Maana kuna vitu vingine hapa umeandika hata sijaelewa vizuri. Yes, huyo anaitwa Steven. Huyu anaitwa ni Steven, mimi ni Steven. Steven Maina kutoka wapi? Kutoka Kiambu County. Ninauliza mtumishi wa Mungu ya kwamba mimi mali yangu ilipotea. Nilikuwa mtu ambao niko na mali, lakini mali yangu ikapotea kwa njia ambayo haieleweki. Hata kazi sahi sipati, nikijaribu kuweka biashara haisifanikiwi. Kwa hivyo ninaomba ombi uniombee mtumishi, njia zangu zifunguke katika jina la Yesu Kristo. Na Mungu afungue milango yako, Mungu afungue njia zako kwa jina la Yesu. Usije kuteseka tena, usije kulia, kwa sababu Mungu anakupenda na njia zako zitaweza kurudi sawa sawa kwa jina la Yesu. Acha nikaachia hapo kwa sababu bado naona ujumbe. Hebu ngoja kidogo, acha nisaidie huyu msichana. Acha nione huyu anaitwa nani? Chachiria Vocheria, Chachiria Boncheri, Chachiria Boncheri, Boncheri ama Boncheri. Unasema ya kwamba mama mkwe nikuombee, niombee mtumishi, mama mkwe anipendi, tangu aniongeleshe vibaya, maisha yangu imekuwa na shida, sifanikiwi. Nilikuwa nafanya kazi, sasa hii kazi ikaisha, maana aliniambia hautatoboa. Na basi hacha nikwambie, hizo ni zile mambo laana za midomo za ulimi aliweza kutamka huyo mama, maana sio rika yako. Kwa hivyo kuna watu ambao wako na laana, na hizo ni zile baina ambao vitu ambao nitakuja kuwafundisha jinsi watu wanalaani wengine, wanakosa kupata maisha yao kubadilika ama kusimama vizuri. Kwa hivyo acha nikwambie unaomtazama katika jina la Yesu, Mungu akubariki sana, na hakika wote ambao mmeweza kutuma ujumbe na sijaweza kusoma zote, ni kwa sababu kwa muda wangu ndio maana nimeweza kukatanisha hizo ujumbe, lakini unaweza pia kunitafuta katika, endelea tu kutuma ujumbe katika namba ya 0796747268 na nitaweza kuongea na wewe katika jina la Yesu. Natumaini ya kwamba Mungu amekuwa pamoja nawe tangu tuingie na tangu tulianza na wewe mpaka nimemaliza, nimetamatisha kipindi cha kwanza. Najua acha Mungu akubariki na Mungu akuinue, maisha yako ibadilike katika jina la Yesu Kristo. Hii ni wakati ambao ni wa ukombozi, wakati wa urejesho, wakati wa kukombolewa. Acha Mungu akubariki katika jina la Yesu. Acha tuombe na wewe. Baba, nasema ni asante, hakika wewe ni mfalme wa falme. Wafunike na damu yako, watetee, wainue katika jina la Yesu. Wewe ni Alfa na Omega, mwanzo tena mwisho. Umbali ni kwa neema yako. Tetea wanao, tetea watoto wako, wakubwa kwa wadogo, wote ukawakumbuke katika jina la Yesu. Najua Mungu unaweza, ndio maana Mungu niko mahali hapa. Asante kwa maana Mungu unastahili, ni katika jina kuu la Yesu Kristo na tunaomba hata tukiamini, amen. Basi acha nikaweze kupata nafasi ya kupumzika, nipate kikombe cha maji kidogo katika jina la Yesu.